Yes, mtazamaji wa Global TV, nikukaribisha katika Global Sport. Jina langu naitwa Aaron Felix na kusogezea hii hapa kutoka shirikisho la soka barani Afrika yani CAF, ikiwa imeorodhesha timu takriban 40 ambazo zitakazoshindana kutafuta tiketi ya kufuzu michuano ya kombe la dunia mwaka 2022 ambayo itaenda kufanyika kule nchini Qatar, huku timu ya taifa ya Tanzania ikiwa imepanga katika pot 4 ikiwa sambamba kabisa na timu kama vile Togo, Sudani, Rwanda, Equatorial Guinea, lakini bila kusahau Ethiopia, Liberia na Malawi na Angola, zikiwa ni timu hizo ambazo zipo katika pot 4, huku pot 3 majirani zetu hapo ambao ni Kenya wao sambamba kabisa na Zimbabwe, lakini kadhalika timu zingine kama vile Madagascar, Libya, Mozambique, huku Uganda wao wakiwa sehemu ya pot 2 wakiwa sambamba kabisa na Gabon, Benin, Zambia na DRC Congo, wote wakiwa katika hizo pot 2. Huku pot 1 iko Senegal, Tunisia, Nigeria, Algeria, Morocco, Ghana, Egypt, Cameroon na Mali. Hizo ni pot ambazo zilikuwa tayari zimeshatolewa na shirikisho la soka barani Afrika yani CAF, ambapo hapo kesho tutashuhudia wakipanga hatua ya makundi ili kuelekea kufuzu michuano hiyo ya kombe la dunia kwa mwaka 2022. Jina langu naitwa Aaron Felix. Kumbuka hii hapa ni Global TV, ulipo tupo. Vodacom ndo mpango mzima ukiwa na kuhakikishia unapata smart kitochi kwenye maduka yote ya Vodacom nchi nzima kwa bei nafuu kabisa, ni kwa shilingi 45,000 tu. Una peruzi na kudadis kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, Instagram na WhatsApp, lakini kadhalika pia Google na YouTube pia kwa kuendelea kutazama video mbalimbali.
Kwa shilingi 45,000 tu kutoka mtandao super wa Vodacom utapata simu janja ya kitochi yenye uwezo wa internet ya 4G